Hapo mbeleni tulikuwa tumepitia kupitia tu wakati wa Danieli, wakati alitupwa katika tundu la simba, na kwa sababu ya utakatifu uliokuwa ndani ya Danieli, the Bible, as I was reading and being revealed about it, hakujichanganya.
Yes. Yes.
Danieli hakujichanganya, hata ikawa kuliletwa miungu ili Danieli ainamie hiyo Mungu, akaambiwa, kukasetiwa mtego fulani ili aonekana hata kama huyu Danieli atainamia huyo miungu, lakini Danieli hakuinamia hiyo Mungu. Na ndiyo maana mfalme kupitia kwa wale washawishi wakamleta kwa mfalme na wakamwaccuse, wakamletea mambo mengi atupwe kwenye tundu la simba. Na mfalme hata ingawa hakuwa anataka, ikawa tu ni kupass vile sheria ya nchi hiyo ilivyokuwa. Danieli akakuja akateremshwa katika tundu la shindano la tundu la simba. Na wakati alipokuwa huku, tulionelea kwamba kukawa na msumbufu mkali kwa huyu mfalme. Hakulala hata dakika moja.
Yes.
Kukawa na msumbufu sana. Na asubuhi na mapema akakimbia kwenye ile shimo. Sijui kama alikuwa anaamini Mungu wa Danieli atamtoa, lakini Mungu wa Danieli alimtoa.
Amen.
Mungu akaangalia, mfalme akaangalia kwenye hiyo tundu la simba akauliza, Danieli, Mungu wako amekuokoa?
Yes.
Danieli akasema, Mungu wangu amekuokoa mfalme. Mungu wangu ameniokoa ewe mfalme.
Amen.
Sijui ni mara ngapi Mungu wako amekutetea au atakutetea, hata kama umetupwa pahali ambaye kuko kukari aje, sijui Mungu atakutetea aje.
Yes.
Unaweza kuwa umefinyika mpaka ugonjwa umefika ndani kabisa, sijui utatetewa na Mungu wako aje.
Ndio.
Let the God testify for you. Mungu akutolee ushuhuda ya kwamba huyu ni Mungu wangu, huyu ni mtoto wangu na amenitii na nimefunga simba vinywa, hakuguza mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
As I was sitting there, it's not a part of what I was reading. Sijui Mama Wangari yako namna gani? Wewe ndiye neighbor karibu sana. Anaendelea tu. Ana shida tu nyumbani. Na kwa matangazo sikusikia kitu kama hicho. Tulikuwa tumeambiwa habari ya kand, sijui tulikuwa tumeambiwa amegonjeka. Nilisikia tu kwa maombi. Mtangazaji, kulikuwaje? Hujapata ripoti yoyote. Vile alivyo, pahali pale alivyo, tunastahili kuchukua jukumu. Nyinyi tu ndiye mko huru ya kutetea huyo.
Yes.
Ameshikika na magonjwa, ameshikika na mwovu shetani.
Yes.
Na nyinyi ndiye mko huru. Bora hatuwezi fanya kitu, hatuwezi eleza mtu, hatuwezi eleza Mungu jambo moja. Hata kwenda kwake, nani ameenda huko? Tangu hiyo ripoti ilienda, hata mimi sijaenda. Nani ameenda? Aha. Mama Monica ameenda. Mungu akubariki. Tunapopata ripoti kwa kanisa, hiyo ripoti haikujangi irebeshe, haikujangi ili iwe tu ni ripoti. Inakujanga kwa dhamana, yani kwa for a purpose. Ili kama ni mtu ambaye amegonjeka, Kanisa lote linaanguka kwa magoti, inaombea huyo ambaye amegonjeka. Sijui tutaenda lini. Unajua kuitwa sio kukuja kanisani, kuworship, kwenda nyumbani. Kuitwa kuko na jambo mingi sana. Unaweza itwa uwe ukitembelea wagonjwa, uwe ukienda kwa jela, uwe ukienda kwa hospitali, lakini kuitwa si kusimama hapa kwenye madhabahu ati niseme nimeitwa naenda mbinguni. Kazi iliyopo katika shamba la Bwana ni mingi sana, ni mingi sana. Ile ambaye pengine wewe utalipiwa, pengine sitalipiwa kwa hapa haya madhabahu, but what I do there outside is what will determine my marks to qualify me to enter into heaven. Tuko pamoja wapendwa?
Yes.
Sijui nimeona kama sijui tukimaliza ibada naona kama naweza kimbia huko, sijui vile ulikuwa mchangaji, naona kama mimi nitakimbia huko, angalau nimuone tu na macho, nieleze yule Mungu ambaye anaponya. Mungu akuponye na akutendee mema. Twaweza kosa pesa kwa sababu alikuwa anataka pesa, lakini kama vile Peter na Yohana walisema, dhahabu sina, sina hera, sina pesa, lakini katika jina la Yesu amka uende.
Yes.
Amen. Si ndivyo kulienda?
Yes.
Kwa hivyo kama huna pesa, do what is right. Kama Paulo na Peter hawakuwa na fedha, hawakuwa na dhahabu. Do the work of God continuously. Hata kama mchungaji hajui, wewe umeitwa peke yako na utaenda mbinguni peke yako, na yeye ako na jukumu lake. Kwa hivyo hata kama ni huko kijijini huko, your neighbor, everywhere you are, as a member of Jesus is the Way, show yourself mature in the kingdom of God. Jionyeshe wewe umekomaa kufanya kazi ya Bwana. Unatembelea wale ambao wanahitaji kutembelewa. Unaona kama ni wale ambao wamepoteza widows, wajane, na wale ambao ni watoto mayatima, pengine na wale wengine wanasumbuka kwa mambo mengine mengi sana. What have you done as a Christian? What have you done as a member of Jesus is the Way to do to them? Have you prayed for them? Have you done? Umeenda kuwatembelea, kuwapatia nguvu, kuwapatisha motisha ya kuendelea na nguvu? Let it be a challenge to us all. Let it be a challenge to us all. Sisi ambaye tumeitwa, kuitwa sio tu kuitwa. Na kama ulikuja tu kanisa ni kwa sababu uliletwa na rafiki yako, hebu tuende kwa Jesus is the Way, ukakuja ukakuja, na ni mzuri sana, ukakaa huko. Tangu uliingia hapo, umesikia ujumbe mingi sana ikikuongelesha vile unastahili kukaa katika nyumba ya Bwana, vile unastahili kufanya kazi katika shamba la Bwana. We are supposed to wake up. Jesus is the way. Let us wake up
Amen.
and continue doing what is right before God. Sisi kama wachungaji, we don't have any marks. Hatuna kitabu ya kutick ya kwamba wewe umepita hiyo mtihani, ulikuja asubuhi, ulifanya nini ili jioni au wakati wa mwisho ati mimi nitoe hiyo kitabu nifanye tick, ulifanya hivi na hivi na hivi. Mungu ndiye ako na hiyo kitabu. Amen. Na Mungu ako kwa siri. Huyo ndiye ako na hiyo kitabu. Yakaona siku fulani ulikuja kwa worship, siku fulani ulifanya hivi, siku fulani ulifanya hivi. So don't look at me. Usifanye matendo mema mbele ya wachungaji, usifanye matendo mema mbele ya mabishopu, Usifanye matendo mema mbele ya watu ili usifiwe, usifike. Tenda matendo mema hata ukiwa ndani ya nyumbani kwako, kama hata vile Biblia inasema, ukitaka kuomba ingia ndani ya nyumba yako, ndani funga, jitayarishe, muongee na Mungu. Na hiyo Biblia imetueleza kunao wengine wanafiki wanaenda kwenye mikutano ya njia, pahali hapa ndipo watu wanakuja, wanaomba sana, wanaomba sana, wanaomba sana ili wajisifu wao wenyewe. Wapendwa wa Jesus is the way, muwe mnaingia kwenye nyumba zenu za siri, mnaingia kwenye pahali hakuna maneno, hakuna kitu kinamdisturb, mnaongea na Mungu wenu. Build your inner self, jijengeni kidani. Hata ukitoka vile umetoka hivi, Mungu naye anatembea pamoja na wewe. Hata ikawa hukuonekana ukifanya hivyo, hata ikawa hakuna mtu aliona hivyo, do what is right before the eyes of God. Ana Mungu huyo ambaye unasherehekea, yule ambaye unaomba, ndiye ako na answer, ndiye ako na suluhisho la mwisho. Na wakati utakapoingia huko mbinguni, utamwona Yesu uso kwa uso.
Amen.
Na kuona Yesu sio kitu kidogo. Ukielezwa uende kwa Ruto umuone, huwezi fika kwa yeye, amezingirwa vile hata hujui unaanza wapi ufikisha wapi ili muone. Pengine uende kwa barasa, lakini kama uende si barasa huyu, uende kwa bahari yako.
Amen.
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 Huwezi muona, lakini Mungu, kuona Mungu naye sio rahisi vile, hata uingie mbinguni sio vile. Lazima ufanye lolote lile. Unapigwa, unageuza hii ingine, unapigwa, unadharauliwa, unalia machozi, unaenda safari ndefu, unakemewa, unafanya nini, unachongwa kuchongwa, ili ukaone Mungu. Na hakika yule atafanya hivyo sio yule ako na bunduki, ni yule ambaye ananyenyekea mbele za Bwana.
Amen.
Unajua, mimi huwa ninachunga sana mwito wangu na ninauchunga sana, na iko maneno katika Biblia inasema kulikuwa na manabii wawili, mmoja alikuwa nabii mzee, mwingine alikuwa nabii kijana. Mungu akaongelesha hii nabii kijana, akamweleza, wewe nabii kijana, enda ukapeleke hii ujumbe pahali fulani. Akamwongelesha hivyo, naye kijana akaamka akaenda, naye Mungu akampatia masharti: usikule jiani, usikunywe jiani, usiende right, usiende left, go direct to where I have sent you, na ukifika upeane that same same message I have given you. Kurudi ufanye hivyo hivyo, usiongee na mtu. Si zote tumetumwa hivyo, kila mmoja wetu ametumwa hivyo.
Amen.
Ndiyo maana mnakuja kanisani, kwa sababu umetumwa upeleke injili ya Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Na hii kijana wakati alipochukua njia kwenda, akaenda mzuri na akafika. Lakini wakati alipokuwa akirudi, wana wa nabii huyu mzee wakaeleza baba yao, wakamwambia, nabii kijana ametupwa na Mungu na ameelezwa asikule asikunywe. Unaona, hizo ni one of the, hiyo ni mambo yale ambayo yanakuja wakati ambayo umetumwa.
Yes.
Kuko na mambo mengi sana yanakuja hapa njiani.
Amen.
Kama vile naonaga watoto wakicheza games wakati mwingine when I am idle.
Wanacheza game, wanajaribu kukupeleka kagari hivi, wanakapeleka hivi, kunatokea kitu hapa, wanakahepa, si kunaendanga hivyo. Wale wanacheza games. Watoto, nani anacheza game? Alex, unacheza game? Iko wakati unapenya ile goal unataka kupenya. Hivyo ndivyo mtu wa Mungu anafanya. Unaitwa uende pahali fulani, usiibe, usizini, usifanye mambo haya yote, mnayajua haya yote. Lakini unapoenda hivi, unapoenda unakutana na jambo lingine mzuri sana. Kama wewe ni kijana, unaona hata huyu msichana huyu ni mzuri sana, nitamuongelesha. Sasa that is one of the obstacles ambaye inakuja kwako.
Yes.
Na huyo kwa sababu huyo msichana, kwa sababu ametumwa na yule ibilisi shetani kukujaribu, ako na sauti nyororo, sauti nyororo kama ile ilikuwa ya Garden of Eden. Nakuja na kuongelesha mzuri, anakuongelesha mzuri. Huyo ametumwa akuje akuangushe.
Yes.
Na kama hujasimama mzuri, atakuangusha. Hata pande hiyo ingine. Hata wazee wanaona bibi yangu amenikazia. Na wakati unapoenda hivi unaona mambo ingine, unaona wasichana wengine na akina mama wengine, unafikiria ufanye mipango ya kando. Those are also some of the obstacles that meet you on the way. Ikuzuilie uache kufocus, upoteze focus yako na Mungu ili usikaingie mbinguni. Tunajua ya kwamba wakati in Revelation, wakati Mungu walipigana vita na shetani, shetani akaangushwa chini, akakuja huku, naye malaika wa Mungu akasema, uoye ya yule ambaye anashawishi wanadamu ametupwa huku, kutakuwa na vita kali. Jihadhari ndugu yangu, jihadhari dada yangu, ni kwa sababu ile mwito umeitwa, it is not in the level of Karuga.
Yes.
Amen.
Amen.
Sio hii level. Level yako ni ya mbinguni.
Amen.
Haijalishi utapitia wapi, haijalishi utaenda na nini, but your focus is to go to heaven. Uone huyo Mungu tunamwibia uso kwa uso. Ati huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu.
Amen.
Nimemshika hii ndiye mikono yake, ndio kutakuwa na shangwe kuu.
Amen.
Lakini hiyo shangwe itakuwa imelipwa na machozi.
Amen.
Friends, nataka kuongea juu ya friends. Hiyo yote sijui imetoka wapi, lakini imetoka kwa Bwana, haiko kwa kitabu yangu.
Amen. Yes.
Huyu nabii kidogo, sikumalizia huko. Huyu nabii kidogo ni kwa sababu alikuwa ametumwa. Huyu nabii mzee akasema, hata mimi ni nabii wa Mungu. Wakati walikutana, hata mimi ni nabii wa Mungu na nimeelezwa nikuje nikwambie ukule na ukunywe. Amen.
Amen.
Sasa sauti mbili zimekuja. Sauti mbili imekuja, ile ilikuwa ya Mungu aliyekutuma, hii naye imekuja kwa mtu anajifananisha na nabii wa Mungu, ama kueleza hata mimi ni nabii. Kwa hivyo kula na ukunywe, alafu uendelee na safari. Na hiyo kijana akakubali, akasawishika, akasawishika kama vile hata wewe unasawishika kwa dhambi, unasawishika kwa dhambi. Hata kama umeitwa, you are called and you are appointed and you are selected, unasawishika, unakula ya dunia, unakunywa ya dunia, Mungu anakuondokea. Huyo nabii kijana Biblia inasema aliposhika safari kwenda, kukatokea simba ikakuja ikamkula akakufa. Ni kwa sababu hakutimiza ahadi ya Bwana, hakutimiza vile Bwana alikuwa amemwambia. Mimi nakuwaga very selective. Unaweza niambia kitu nikwambie tu ndio, lakini lazima niwe hiyo maneno umeniambia. Hata wewe vile vile. Manabii wengi sana wazee, manabii wengi sana wa dunia wanaweza kuja kukuambia ndio umeokoka, ndio hata mimi nimeokoka, anakuambia hivyo. Ehe, mnafanyanga aje? Unaomba lini? Unasifu lini? Mnaenda wapi? Mambo haya yote, be very very sensitive on how you live, on what you do. Kijana akikwambia neno hivi, lichunguze, put it in weight. Msichana akikwambia jambo lolote lile, liangalia mzuri, put it in weight. Is it according to the will of God or not? If it is not according to the will of God, tuachane na wewe, or go your way, I go my way.
Yes.
Right, my life is my life. My calling is my calling. Kwa hivyo sitakunywa maji jiani, hapana, sitakunywa maji jiani yako. Even by the way, vile umeitwa na vile nimeitwa, tuko na miito tofauti. Kuna kuanga hata na maagents wa mashetani wanakuja kwa makanisa, wanakuja wanajigeuza kuwa the rights of yani watu malaika wa nuru, na ni wale wa mapepo, ni wale wabaya, ni wale wachafu. Wamekuja wameona worshipers wako sawa, wameona akina mama wako sawa, wazee wako sawa, washirika wako sawa, na wanataka kuangusha hiyo kanisa isikaingia mbinguni. Kwa hivyo wanajifananisha na wale watu wema ndani ya kanisa. So whatever we say, whatever we do, unachunguza. Mimi hata bibi yangu hawezi niambia jambo tu hiyo halafu nikimbie niende. No, I have to wait. Is this godly or not godly? If it is not godly, tuachane naye. Mimi nimeitwa kama vile hata wewe umeitwa. You have to have the focus.
Yes.
You in person, not you as a church.
Yes. Yes.
Ni kwa sababu hakuna church itaitwa.
Ndio.
Ni wewe Margaret utaitwa, James, Kariuki, Onyango, wewe ndiye utaitwa.
Amen. Yes. Ndio.
And you will give an account of what you have been doing all throughout from the time you were called, you got saved, until that time uko mbele ya Bwana ukipiga magoti.
Amen. Amen.
Jeremiah 9 verse 4. Jeremiah 9 verse 4. Biblia yangu inasema, ya Kiingereza inasema hivi: Beware, be aware of your friends. Do not trust any brother. For every brother is a deceiver, and every friend is a slanderer. Friends deceive friends, and no one speak the truth. They have taught their tongues to lie. They weary themselves with sinning. You live in the midst of deception. In their deception, they refuse to acknowledge me, declares the Lord. Tusomewe 9 verse 4, 4, 4 and 5 kwa Kiswahili.
Yeremia 9 mlango Yeremia 9
Kuko na remote, mpatie hiyo.
Yeremia 9 mstari wa 4 unasema hivi: Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msitumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea Na kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia, nao watadanganya kila mtu jirani yake, wala hawatasema kweli. Wameuzoea ulimi wao kusema uongo, hujidhoofisha ili kutenda uovu. Amen.
Yes. Thank you, sister. God bless you. Be aware of your friends. Don't trust your brothers. Hivyo ndivyo neno la Bwana limesema.
Amen.
Be aware of your brother.
Yes.
Be aware of your sister. Be aware of your relatives. They can cause you not to go to heaven. Na ukae tu, na uingie tu kwa jehanamu. Ni kwa sababu ulitrust a friend more than you trusted God. Maneno ile alikwambia, uliamini kuliko shida ile maneno Mungu anakwambia. Then you meet yourself in jehanamu. Na Mungu atabaki akiwa Mungu. Mungu atabaki akiwa tu Mungu. Kwa hivyo hata kama ni relative wako, hata kama ni brother yako, hata kama ni nani, anakuambia uachane na njia za Bwana, ufuate njia zake, wachana na yeye. Hata mimi naambianga bibi yangu wakati mwingine, sisi tulijuana tu tukiwa wazima. Uko na calling yako kando na mimi nina calling yangu kando. Zote tunaenda mbinguni. Na vile utajitayarisha kwenda mbinguni, mimi sina shida, labda nikusaidie, unisaidie, tusonge mbele, tuingie mbinguni. Lakini akienda kufanya jambo lolote au nikienda kufanya jambo lolote, my sins, dhambi zangu hataulizwa, dhambi zake sitaulizwa. Tuko hapa tu kwa contract na tutaingia mbinguni. Na ile contract ambayo tuko naye hatujui itaisha lini. Hatujui itaisha lini. Sijui kama ninaongea kitu kinaeleweka.
Yes.
I really don't know, but I have to say it. I have really to say it. Because mimi ndiye niko na ushukani saa hii hapa. Kwa hivyo lazima usikilize.
Yes.
Wewe ukikuja hapa nitakusikiliza.
Yes.
But what God says, hivyo ndivyo inastahili kusema. Unajua kupeperesa sana kuna haribu. Ukipeperesa mtoto sana, nyumaye anaharibika. Unamuita baba, eh? Anavuja kikombe. Baba, kwani umevuja kikombe? Anaenda anagonga kengine na jiwe huko nje. Baba, kwa nini umegonga huyo? Oh, baba, hiyo ndiyo inafanya mtu asiingie mbinguni au watoto wake wawe watukutu nyumaye.
Yes. Amen.
Teach your children how to live with others.
Yes. Ndio.
Kama ni kurebuke, una rebuke.
Amen.
Mnaonaga sisi tukikuja hapa madhabahu, hatumwambii yale maneno mnataka. Hata nikiwa pale mhubiri mwingine akuje hapa, haniambii mambo ile mimi nataka, ile napendelea, ati wewe kaa tu utatajirika, utafanya nini?
Yes.
No, we want you to go to heaven. We want quality Christians.
Yes.
Tunataka wale ambao wataingia mbinguni.
Amen.
Hatutahesabiwa kwa wingi wa kanisa. Lakini kama mtu atashika neno moja tu aingie mbinguni, vile nimehubiri, vile pastor amehubiri, au vile wewe umehubiria mwingine, that is the qualification that will make you go to heaven.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tusi trust our friends sana. Ni nani anaigiza watu kwa shetani? Ni adui au ni friend?
Ni adui.
Nani anaigiza watu kwa shetani? Kama kwa devil worshiping, ni nani anaigiza hawa watu huko?
Kama tuko na devil worship hapa haya, au pahali pengine, nisiseme hapa, msione mimi simuonei vibaya. Nyinyi wote mtaingia mbinguni na nyinyi ni watu wazuri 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 sana.
Amen. Yes.
Mimi naongea juu ya hawa wengine,
Yes.
na hawa wengine unaona wanakuanga na urafiki, wanaenda pamoja, wanatembea pamoja. Yule ambaye ako na ameingia pahali pambovu, anaingiza ndoano. Je, anamwambia unaona hii kagari niko naye, nilienda pahali fulani tukaombewa, tukapewa hii na hii na hii, na ndiye maana niko na hii. Akakushawishi juu unaona kama ako well up, kama ako mzuri, unasawishika. Haya, akakwambia utakuja, mnaingia huko lini? Tunaenda huko Thursday. Saa ngapi? Saa 6 usiku. Haya, unamwambia nitakuja tu na nitakaa huko kwa gate nione. Haya, unaenda. Sijawahi enda, lakini sijui nafikirianga hivyo ndivyo kunaenda.
Yes.
Ukifika hapo unaeleza, si unataka ngari, si unataka mambo makubwa, mambo mazito mazito mema kama hii niko naye. Toa nguo, ingia reverse. Huko ndiko ngari zinatokanga, ukiingia huko ukiwa uchi na reverse.
Yes.
Si ni rafiki yako amekuingiza huko?
Ndio.
Kwa hivyo jihadhari sana na urafiki yule ambaye mko naye.
Amen.
The Bible says in Proverbs 1. Let's go to Proverbs 1. Zaburi moja. If I'm not wrong.
Saburi.
Inasema, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the ways of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his laws he meditates day and night. Tusomee hiyo mstari wa 1 na 2. Zaburi 1, Psalms 1. Psalms
1:1.
1 1 2.
Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala
Aha, okay, tena.
heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri yule mtu ambaye
Haendi.
haendi
katika shauri wasio haki,
Aha.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa mwenye mizaha.
Aha. Aha.
Basi sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Okay.
Amen.
Mchungaji yako inasema hivyo au iko na tofauti? Nataka hiyo tofauti.
Haleluya. Yangu inasema hivi: heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau, bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu.
Bali hufurahia sheria ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hivyo ndivyo mwandishi wa Zaburi alisema. Heri, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked. Sasa huyo, the wicked are not friends. Lakini kama wewe mama kanisa, kama wewe mzee kanisa, kama wewe kijana kanisa,
Yes.
unaenda in the counsel of the wicked, ninamaanisha hivi, akina mama hawajaokoka, lakini wewe ambaye umeokoka Unataka sana kwenda kukaa katikati yao, sio uwahubirie, lakini usikie uhondo ile inatoka kutoka kwao. Wewe hukunywagi bangi, hukunywagi sigara, hakuna kitu unatumia kimbaya, lakini unataka kwenda kwa anake wale wengine, kwa mazingira, kwa manyumba yao. Wakivuta bangi unasema mimi sivutangi, mimi sitaki. Wakikunywa kobero wewe unaona tu, lakini wewe unasema hutaki. The Bible is telling you who does not walk in the counsel of the wicked. Blessed is the one who does not walk in the counsel of the wicked. Kubarikiwa ni yule ambaye haendi. Nani yako na ya Kikuyu? Mama Yvonne, uko na ya Kikuyu? Zaburi moja. Thaburi ĩmwe kamũhari kemwe nginya ka igĩrĩ. Yugaga ũũ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ataro a arĩa aganu, na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, kana agatindaga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. Hivyo ndivyo Biblia imesema na Kikuyu.
Amen.
Gũkena-rĩ nĩ arĩa matatindaga itindo-inĩ cia arĩa atendi, ni wale ambaye hawakai kwa wale ambao ni waovu. Wapendwa wa Jesus is the way, msije mnakaa hapo. Kama huna pahali ya kwenda, ingia kwa nyumba yako uombe, lakini wacha kwenda kwa huko uanze kutenda na wale wanatenda. Biblia imekulaani na imekwambia hapana, you are not blessed of that.
Yes.
Hata mimi siendangi kwa wazee wale wengine, sikaangi kule. Mimi naenda job, ninafanya kazi job, jioni ninaenda nyumbani, ninaomba, asubuhi ninakuja.
Amen.
Lakini huwezi ona tukienda kuchangilia au kuongea juu ya siasa, ati mlima umefinyiliwa, mlima umefanywa nini, huyu Gachagua ni ndiye wetu, huyu nani sio wetu.
Yes. Yes.
Hapana, mimi siendangi huko.
Amen.
Hiyo ni vikao vya atendi, yani hawa ambao hawana Mungu.
Amen. Yes.
They all know that. Kwa nini hawasemi huyu Mungu wetu hafanyiwi hivi, watu wamefanya hivi? No, simama na nini yako kwa mpangilio yako, where you are, stand where you are.
Amen.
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 Tetea Mungu wako vile alivyo. Tulikuwa naongea na mtu mwingine kwa Kikuyu, kuko na watu wanaitwangwa, sijui wanaitwangwa wazee wa kiama. Na hao wazee wa kiama ukiingia huko utoe buzi, ufanye utakazwe, uwe mmoja wa wao.
Yes.
Mimi siwezi, hebu nisiitwe mzee, lakini umri yangu inanikomasha kuwa mzee.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini sio kutoa buzi kwa Mungu ambaye mimi sijui.
Yes.
Hata wewe kuko na mila zenu za hapa na pale.
Yes. Ndio.
Unaelezwa ili uwe mzee Mluhya, ili uwe mtu mfanye nini, mama huyu unastahili kufanya hivi ili ukubaliwe, uqualify kuwa hawa.
Yes. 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 Ndio.
Wachana na hawa. Wewe umeitiwa Mungu ambaye ni mtakatifu, simama na utakatifu.
Yes. Amen. Amen.
Wakikwambia mtoto wako atarogwa, atafunga kaibilisi hapa mkono, kingine hapa johero, ili huyu mtoto wako hatarogwa tena. Hiyo ni uchawi.
Yes.
Kwani Mungu wako hana nguvu? Mkono wa Mungu umeenda kobo, ati huwezi kukuokoa. No. Mkono wa Mungu uko na nguvu, na nguvu kabisa ya kukuokoa.
Yes.
Kwa hivyo tusijifinike, tusikae huko kwa hawa vitendo, hawa watu wanakaa huko.
Amen.
Hawa ndio watakufundisha haya maneno. Tulikuwa tunaongea na mtu mwingine akasema kwa hiyo kikundi, amen,
Amen.
Ati kunaharibika ni kwa sababu ya ABCD. Bibi yako hakuwa hivi, bibi yako hayuko hivi, na lazima uchukue hatua, hata kama ni mama mzee wa miaka 40 au 50, chukua yeye, peleka huko. Hiyo ni shetani.
Yes. Amen.
Sitaongea huko.
Yes.
Aliye na masikio ajifafanulie huko.
Yes.
Vitabu ni mingi, lakini sitaki kuongea zote, na zilikuwa tamu sana, nilikuwa nataka niziongee sana.
Yes. Ndio.
Delilah, unaona Delilah?
Yes.
Delilah alikuwa rafiki ya mtu ambaye alikuwa mashujaa sana, alikuwa anaitwa Samson. Samson alikuwa ameitwa na Mungu ili aokoe Wafilisti, lakini kukaja rafiki mmoja aliyekuwa mkali sana, aliyekuwa anaitwa Delilah. Hakuna rafiki anakuaga mshongi. Amen.
Amen.
Marafiki wanakuaga wazuri na wanakuaga ni watamu, wanakuaga na maneno mazuri ya kukushawishi utoke kutoka kwa utakatifu uingie.
Yes. Yes.
Delilah alikuwa mrembo sana. Hata huyu Samson alikuwa anamueleza, akamwangalia hivi, eh? Alikuwa anapagaa, alikuwa hakujua ni nini. Hata alikuwa wazazi wake walikuwa wanamjaribu kumshawishi, kwani hakuna msichana katika ukoo wa Israeli ambaye unaweza enda huko uoe? Hapana, alikuwa anasema hapana, mimi nataka huyo Delilah.
Yes.
Na akamshawishi mpaka akaangusha dume ya ufalme wa mbinguni, akamwangusha. Ni kwa sababu alikuwa rafiki na alimsikiliza. Sijui umesikiliza marafiki gapi ambaye wanakuambia usikuje kanisani, hata huko tunaenda ni kuzuri. Wanakushawishi, hebu twende kwa mpira tukacheze mpira. Leo ni timu kubwa sana ile ambayo unashabikia ndiye inapiga, twende, wacha kwenda kanisa, wacha kwenda ushirika, enda kwa kafanye hivyo. Nikimalizia, kwanza niseme habari ya Herode. Herode na wale ambao walikuwa wachungaji watatu. Wakati walipotea njia wakaingia kwa Herode. Herode alijifanya rafiki, akaanza kuuliza, hata nyinyi mkienda mpate pahali huyo mtoto ako amezaliwa, muniambie ili niende nikamsujudu.
Nikamuona. Yes.
Na haikuwa hivyo.
Yes.
Hiyo urafiki ilikuwa ya unafiki. Na mwishowe wakati walienda wakafunuliwa na Mungu, wakaelezwa msirudie hiyo njia, mkampelekee habari ati ako amezaliwa. Naomba Mungu ampatie hiyo ujasiri, ampatie hiyo hekima na hiyo ufunuo ya kwamba vile ulielezwa na rafiki sio mzuri, usirudi kwake, urudi kwa Bwana.
Amen. Yes. Yes. Ndio.
Herode alikuwa anataka kuua mtoto, hakuwa anataka kumshujudu.
Yes.
Hata wewe huyo rafiki hataki kuona wewe ukiendelea, anataka kukuua, kuua ile mtoto ako ndani yako, akuue kabisa na ubaki kama yeye.
Ndio. Amen. Yes.
Mkienda kwa shetani kwa maombi, mnaenda na yeye. Niko na mfano mmoja ya kumalizia, lakini kama unaandika, hebu andika hii kitabu, Proverbs 13 verses 20. Proverbs 13 verses 20. He who walks with the wise, yule ambaye anatembea na wale ambao wako na hekima anakuwa mwenye hekima. Ukitembea na mjinga unakuwa mjinga.
Ukitembea na mwerevu unakuwa mwerevu, ukitembea na mwokovu unakuwa mwokovu, lakini ukitembea na msherati utakuwa msherati.
Yes.
Andika Proverbs 22 verse 24 to 25. Do not make friends with hot tempered. Andika Jeremiah 9 verse 4. Jeremiah 12 verse 6. Psalms 141 verse 4. Nataka kuongea, hiyo ndio nilikuwa nataka kuongea, lakini juu ya masaa ningetaka tu uende usome.
Amen.
Niseme siku moja kulikuwa na kaka sungura. Hiyo haijaandikwa kwa Bible.
Yes.
Usiangalie kaka sungura ako wapi kwa Biblia.
Yes.
Kulikuwa na kaka sungura, walikuwa marafiki sana na kidete sana, na mtu alikuwa anaitwa fisi. Kaka sungura na fisi walikuwa wamependana sana.
Yes.
Siku moja huyu kaka sungura juu alikuwa rafiki, alikuwa mjanja, nitumie mjanja, akafikiria mi nataka kuua, mi nataka huyu fisi asiwe na mambo mazuri, asiwe na nyumba, asiwe na watoto, ili mimi nibaki tu nikiwa mjanja katika jangwa.
Yes. Yes. Yes.
Akaeleza fisi, unajua vile nataka tufanye, nataka tukienda nyumbani tununue mtu kila fimbo yake, fimbo kubwa, fimbo mzuri, mti, chuma, tuende naye nyumbani. Na wakati utafika nyumbani na mimi nitafika nyumbani, tuanze kupiga wake wetu, kwa sababu sijui kulikuwaje ili wakasema wapige. Hata zamani wake walikuwa wanapigwa. Sasa wakaenda hivyo. Sasa wakachukua fimbo na huyu fimbo, lakini ujue ya kwamba huyu sungura alikuwa mjanja, na alikuwa mjanja sana. Akasema hivi sasa, wakati walichukua hiyo fimbo wakaenda nazo, kila mtu fimbo yake. Jioni ikifika masaa ile walikuwa wameelezana waanze kupiga wanawake, wakaanza kupiga. Fisi kwa sababu alikuwa mjinga, akaanza kupiga mama, akampiga, akampiga. Naye sungura kwa sababu alikuwa mjanja, akaeleza bibi yake, we piga duru, piga duru na upige kabisa kabisa. Fisi alikuwa anasikiliza huko kwa kaka sungura vile alikuwa anafanya, anasikia duru ile iko huko, anaongeza fimbo, duru ile iko huko, yule anapigwa sana, anaongeza fisi kwa bibi yake. Sasa bibi alipigwa mpaka akakufa. Naye sungura alikuwa amenunua darama. Najua darama ni hii ngozi inapigwa na Wakorino, hiyo. Ile imekaushwa. Very good, very good brother. Hiyo imekaushwa. Alikuwa anapiga duka. Sasa ilikuwa inalia sauti kubwa. Kasikia, huu bibi yangu, fisi alikuwa anasikia, huu bibi yangu hata hafanyi namna hivyo. Akagonga na nguvu zaidi. Hii sauti ya ile sio hii. Kwa hivyo yule kaka sungura anapiga mzuri, huyu hapigi mzuri, mpaka huyu akazirai na yule anapiga goma. Sasa fisi akatupa mke, akatupa nyumba yake. Asubuhi na mapema ilipofika, fisi akaenda kwa sungura, akaona bibi ako pale, wanacheka, wanasalimiana, amepatiwa kachai hapo, anaona darama huko.
Ile ilikuwa inapigwa. Akauliza, ulimpiga? Fisi akaulizwa hivyo na kaka Sungura, nilimpiga mpaka Azrai akakufa. Sasa nani alikuwa mjinga?
Vipi?
Hiyo ni fisi. Hapo niwe nikimpatia mambo na mfano. Na mifano tu. Siku moja hiyo mifano itakuja kwako na utaelewa vile ilikuwa inahubiriwa.
Amen. Yes. Amen.
Usikubali kudanganywa na rafiki uende ukauze au ukafanye jambo baya kwenu nyumbani.
Yes.
Na yule ambaye amekudanganya hivi wanacheka kwao. Urafiki mwema na urafiki mbaya. Be wise. Uwe mjanja sana.
Ndio.
Kwa nini ananieleza niende nikapige bibi yangu? Kwa nini ananieleza hivi? Hata pengine yule ambaye ni rafiki yako anaenda anaomba shati mzuri, anaomba tosa mzuri, kiatu mzuri, anakuja kwako, hii nilipatiwa huko kwa shetani, au nilipatiwa huko kwa njia kando kando. Na wewe unafikiria kweli huko kuko na mambo mazuri. Wengine wanaelezwa enda uibe vitu vya baba yako au vya mama yako uuze, na yeye anachukua vitu na yeye huyu anakuwa pia hivyo, anaenda kibarua, anachukua vitu anapelekea zawadi mzazi. Wewe unaelezwa uibe na huyu anapeleka zawadi, huyu anabarikiwa. Wewe kwa sababu ni mjinga, wewe unaishia hapo, unapata laana. Ngai arotuteithia na atuhe ũũgĩ, tuikare matukũ maya twĩna hinya wa ngoro na twĩna ũũgĩ wa matu-inĩ, sio wa hapa dunia, hekima ya mbinguni.
Amen. Amen.
Rafiki, usidhamini rafiki kushinda vile unadhamini Mungu.
Yes.
Sikiliza neno la Bwana, soma neno la Bwana, huyo ndio mwenye haki na mwenye kweli.
Amen.
Tuachane na marafiki wabaya.
Amen.
Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mara nyingine tena tumekuja mbele zako.
Yes.
Tumesikia vile Bwana ulikuwa unataka kunena nasi Baba. Ati tuepukane na marafiki ambaye wanatupotosa, wale ambao wanatuingiza kwa mambo mabaya, mambo machafu ambaye wanatuwezesha tusifike kwako Baba. Tubariki kwa sababu ya hilo neno Bwana, hata tukienda liwe likizungumza ndani zetu Bwana, tukilala iwe ikizunguka Bwana, tukiongea na marafiki, tukiongea na maadui, tuwe tukijua ya kwamba wewe neno lako ndilo la mwisho, na wewe ndiye mrafiki mwema kushinda wale wengine wote Bwana. Tusaidie Bwana kushika na kuelewa na kuendelea mbele, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini, amen. Tupigie Yesu makofi. Asante kwa Bwana.
Amen.
Amen. Haleluya. Situpigie mchungaji makofi mazuri. Haleluya. Hiyo makofi ndio tunaweza mpigia na vile amewaletea ujumbe mkali. Bwana asifiwe. Nataka tupige makofi mazuri ya neno la Mungu. Haya, moja, mbili, tatu, pigie mchungaji makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Sasa kuna ujumbe imeachiliwa kwako ya kwamba ile sungura, Bwana asifiwe, ile sungura ujue mahali, ujue rafiki yako ni sungura ama ndio sungura. Bwana apewe sifa. Afadhali kama ungekuwa sungura, kwa sababu ukiwa fisi, Bwana apewe sifa. Mimi sitaki kuwa fisi kwa sababu nimeona hatari ya kuwa fisi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninashukuru Bwana sana kwa sababu ya ujumbe. Mungu akubariki sana mchungaji. Katika jina la Yesu tumefunzwa kuhusu kukaa na marafiki. Tungesema ujumbe basi tuendelee mpaka tuumalizie. Bwana apewe sifa. Mimi naona kama tumegusa tu kuota, si ni kuota? Kwa sababu si ni vitabu viwili tumesoma, si imebakia nyingi zaidi. Bwana apewe sifa. Nani wangesema hiyo ujumbe endelee? Ah, kumbe amen. Sasa mchungaji Ken, hapo mahali umefika, uweke alama. Tunataka kujua zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuwe werevu zaidi. Bwana apewe sifa. Na mimi nimesikia hiyo ujumbe imefika ndani yangu vizuri. Kwa hivyo nilisikia kwamba hatukuwa tumetangaza ya kwamba kwa ajili ya mgonjwa ambaye tuletewa ripoti mahali hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiria Sunday pia niliwakusia nikawaambia kwamba tujitolee kabisa. Bwana apewe sifa. Na tukauliza tarehe na tukawa tu kupata tarehe. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuliambiwa kwamba ni wiki ya kwanza katika mwezi wa pili. Bwana apewe sifa. Ndio watakuwa na hiyo mchango. Bwana asifiwe. Na mchungaji amesema vizuri sana. Nimekuwa na tamanio pia mimi ya kukimbia pale, lakini vile sikuwa nimepata nafasi. Bwana apewe sifa. Lakini sasa kama mchungaji ameenda, tutaenda naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata kama unataka kwenda, tuende. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende tu, ukisikia unataka kwenda, tukitoka hapa nje usiachwe. Wacha tuende. Bwana apewe sifa. Basi Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Haya, jambo lingine la mwisho ambalo najua tulisahau kuliandika. Bwana apewe sifa. Sasa kabla mwenye matangazo arudi, sasa tutapangana na mwenye matangazo mpya. Bwana apewe sifa. Haleluya, tuko na mwenye matangazo mpya. Bwana asifiwe. Na mimi nimeona anatupeleka vizuri. Ikifika mahali tukosa kutoa ushuhuda, anatuambia si wote tutoe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunatoa mpaka mwenye alikuwa ameongoza worship mpaka anatoa ushuhuda. Kwa hivyo ni vizuri, kwa hivyo tutakuwa tunamwalert mbele, anaandika kidogo ili akuje atangaze. Bwana apewe sifa, kabla ule mwingine arudi, kwa sababu alisafiri kutoka kwa nyumbani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko na mgeni on Sunday. Bwana apewe sifa. Nidhani mama pastor atakumbuka, lakini naona kama alisahau. Tutakuwa na bishop atakuwa akikuja mahali hapa on Sunday. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo siku tutaongea na mchungaji Ken. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huenda ikawa na meza ya Bwana hiyo Sunday. Bwana asifiwe. Tunaweza pendelea hii kukuja kwa askofu. Si tulishiriki meza ya Bwana lini? Tunaweza kumbuka? Nafikiria kama hata sio kwa hili kanisa. Ni ile, si ndio? Kitambo sana, nafikiria kama miaka 2 imepita. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tutashiriki meza ya tu, tutajipanga ili tuwe na kushiriki meza ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia kwamba kwa sababu tutakuwa na mambo mawili matatu ambayo tutafanya. Mimi ningependa kila mmoja aweze kunyosha mkono wake. Bwana apewe sifa. Tuweze kupata support ya kila mmoja ili tuweze kupangilia mambo mawili matatu katika usiku. Kama sasa meza ya Bwana kuna vitu zinahitajika, tutahitaji kuzitafuta, na pia tungependa hata sisi tunahitaji baraka. Bwana apewe sifa. Bishop atakuwa akitoka pale Nakuru na atakuwa akikuja mahali hapa. Bwana asifiwe. Na wenda tukiweza mwekea mafuta, Bwana apewe sifa. Tukiweza jitolea hata tumwekee mafuta tu kidogo kwa gari, nafikiria inaweza kuwa mzuri. Bwana apewe sifa. Bishop ananga mambo mengi, tukimwekea kama 2,000 itamfikisha hapa na itakuwa baraka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningependa kwamba kila mmoja usikie, nisimie tu hiyo mixer manager. Mixer, sina hata ile, sina hiyo regulator. Hiyo ya chini. Sawa, sawa. Yenye utazima ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sasa ni vizuri. Sasa mimi nimetaka niwaambie kwamba tutakuwa na wageni. Bwana asifiwe. Hata wale wa Mafua walikuwa wamesema nao watakuja. Kama bishop atakuwa upande huu, pia nao watakuja upande huu. Kwa hivyo tunaweza kuwa na wageni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa tu tujitolee kama vile tumekuwa tukijitolea kama wana Jesus is the Way. Tusimame kwa nafasi 200 yako, 300 yako, 1,000 yako. Bwana asifiwe. Itakuwa ya baraka sana na tutapata ya kwamba tumeweka katika gari la askofu mafuta. Hilo gari likikuja mpaka hapa, Bwana atawabariki sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ningependa tu, kwa sababu huenda hapa katikati, huenda leo sikuwa nimewaambia, kama enda kuna pesa uko naye, unaweza tu. Leo tutapatia nani atuangalie hiyo line. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Yvonne. Bwana asifiwe. Na atakuwa kwa hiyo nafasi. Kwa hivyo kama uko na pesa yoyote unaweza muona, na kama hauna, Bwana asifiwe. Ukiona message imekuja usiignore. Bwana asifiwe. Ukiona tumekuambia kwamba usimame pamoja na sisi, Na tunaomba kama ikifika Friday huo umetumana kitu yenye uko naye itakuwa baraka sana. Bwana asifiwe. Alafu tena niwaambia kwamba hii nyumba huwa tunalipa mwezi wa tunalipanga miezi 6. Sasa tulikuwa tumelipa kutoka mwezi wa 6 mpaka Disemba. Bwana asifiwe. Na kuna hapo nyuma kidogo hapo mahali wanaekea vyombo hapo pia tunalipanga 500. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wacha tuseme tunalipanga shilingi 2,000 kila mwezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa saa hizi tulikuwa tunaomba ya kwamba tukimaliza hii safari ambayo tuko nayo hapa mbele kidogo, tushikane tena. Bwana asifiwe. Hii mtajua tutafanya nini. Hata mimi najua mkiamua. Tuseme tukuja hapa siku moja tu tuseme leo tufanye kumaliza hii nyumba. Nyinyi mnaweza. Mkiamua mimi najua mnaweza. Tunaweza kuja hapa leo hii na tupate 10,000 na tutumane na hiyo story tumalize. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi ningependa hiyo neema ikuwe juu yenu. Kwa hiyo mjue kwamba tuko na mambo imeshikana kidogo, lakini tujitie nguvu, tujitie moyo mpaka tuweze kumaliza yote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo tu ndio ilikuwa, sioni kama kuna jambo lingine. Bwana asifiwe. Na sasa tuko na vijana hapa. Bwana asifiwe. Na vijana mko na mko wengi. Tunataka sasa muanze kujipanga. Tulisema kwamba hawa vijana wetu tunataka ukirudi nyumbani hata mzazi akuona aseme kwamba na huyu mtoto kweli kuna mahali alikuwa anaenda ibada. Kwa hivyo tumetaka muwe mmejitolea vijana, mjipange. Tutakuwa tunawapatia Sunday moja, tunasema sisi tunaketi chini, mnaongoza kutoka worship mpaka maombi mpaka service yote mnamaliza. Sisi tunasikia sikio kutoka kwa wanarika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunataka mwanze kujipanga vizuri na Bwana mbinguni atawabariki sana. Amen. Kwa hivyo sijaona kama kuna jambo lingine. Kwa hivyo nyinyi mjue kwamba Sunday tuko na wageni, waenda wa mama mnaweza panga, mtakutana waenda kwa dakika moja ama mbili kwa sababu ya jambo kama hilo, kwa sababu ya waenda mambo mawili matatu mnaweza ongea, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Tushirikiane kwa pamoja. Tukishirikiana, mimi nawaambieni ya kwamba hakuna jambo kubwa hapa itakuwa nyepesi. Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema. Amen. Haya, tuseme na neno kama uko na jambo.